Maadhimisho haya ni ya 33 tangu siku hii ilipoasisiwa mwaka 1988. Hii ni fursa nzuri ya kufaidika na huduma mbalimbali zikiwemo za afya, kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna huduma mbalimbali ambazo zilikuwa zinatolewa hapa. Ningependa nitoe majibu ambayo yametokea baada ya huduma hizo zilikuwa zinatolewa katika mkoa wetu wa Mbeya, katika eneo hili la mkesha na eneo hili la maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kitaifa. Huduma ya upimaji wa VVU, wateja waliopima VVU walikuwa 1172, wanaume wakiwa 693, wanawake 479. Waliogundulika na maambukizi ya VVU walikuwa ni 29, sawa na asilimia 2.5, ambapo wanaume walikuwa 11 ambayo asilimia 1.6 na wanawake walikuwa 18 asilimia 3.8. Huduma ya tohara kwa wanaume, wanaume 169 waliweza kufanyiwa tohara, ambapo 24 waliweza kupima VVU na kati ya hao hakuna aliyegundulika kuwa na maambukizi ya VVU. Tatu, uchunguzi wa maambukizi ya kifua kikuu. Jumla ya wateja 477 waliweza kuchunguzwa maambukizi ya kifua kikuu, wanaume wakiwa 303 na wanawake 174. Kati ya hao 26 ambayo sawa na asilimia 5.5 waligundulika kuwa na maambukizi ya kifua kikuu na wanaume wakiwa 17 asilimia wanaume wakiwa 17 idadi yao sawa na asilimia 5.6 na wanawake wakiwa 9 sawa na asilimia 5.2. Wote waliweza kupata rufaa kwa ajili ya kupatiwa matibabu.